Mwanadamu mchawi, ni kwa nini unamsumbua mwanadamu mwenzako aliyeamua kuifuata njia njema? Sasa nisikilizeni kwa makini nyinyi wachawi, mwacheni huru Mkude, kwani ameitambua kweli na haki. Huu mwezi mtukufu, nyinyi bado mnahangaika na kufanya urozi na uchawi. Nitawakomesha. Tokomeni hapa mara moja, mumwache mwenzenu. Samani malaika, na mimi niko chini ya ulinzi jamani. Samani sana, ila mimi mwezi mtukufu sishirikiani na wachawi, na kutokana na ile niloliona malaika wangu, mimi naenda kujitoa moja kwa moja. Asante kwa kuniokoa. Yule msee alitaka anipe kubwa hapa pasinge kalika, sijui alitaka nigeuze kitu gani. Mkude, wewe ni mtu mwema sana, kwa sababu umekubali kuacha kila kitu mwezi huu mtukufu, isipokuwa unafanya yote kwa tamaa za kibinadamu ili upate mali na fedha. Ni lazima urudishe mali zote za watu uliowachukulia kwa hila kichawi. Na sasa mimi nimejitolea kukulinda. Kila mwanadamu anao malaika wawili, malaika mbaya na malaika mwema. Malaika mbaya anapanga kukutoa roho na upo kwenye vita kubwa sana. Hivyo niko kwa ajili ya kukulinda, lakini lazima na wewe ujilinde mwenyewe, la sivyo malaika mbaya atakutoa roho mara moja, na alishamuona kwenye ndoto, anakuinda wakati wote. Kwanza nichukue nafasi kukushukuru sana malaika wangu mlinzi, malaika wangu mwema. Huyo malaika mbaya unayemsema kweli alinitokea kwenye ndoto juzi. Nimelala zangu nyumbani, akaja kwenye ndoto eti ananiotesha mimi niko baa na kunywa mipombe, wakati sinywagi mipombe. Uone mshetani mbaya alivyokuwa mjinga mjinga. Basi malaika mbaya akaniambia, bwana, mimi Israeli nimekuja kukutoa roho yako kwa sababu ufunge, we mtu dhaifu. Nikamwambia nitaanza kufunga. Ghafla nikashtuka, kumbe ilikuwa ndoto. Sasa nisaidie malaika, nifanye nini ili huyu malaika mbaya asiniue? Ewe mwanadamu mwenye imani dhaifu, hakuna unalotakiwa kulifanya kwa sababu kwa nguvu zako kamwe hautaweza. Ni lazima urudishe utukufu kwa Mungu wako. Kuanzia leo hii ni lazima ufunge. Huu mfungo wa mwezi mtukufu ni muhimu kwa kila Muislamu kwa ajili ya kujipunguzia matatizo na hadha za kidunia. Usipofunga ni lazima utakufa, kwani hautakuwa na ulinzi.
I say, nimechoka hapa, sio mchezo binti Kalembwane. Kweli mambo ya uchawi mchana sio mazuri. Yule malaika angetua pale. Haya bwana, wewe nenda kapumzike, tuagane. Swala la Mkude hatujalimaliza. Ni vile tu nimechoka kwanza hapa na hema juu juu. Ngoja nikapumzike. Ila usiku tukimaliza kuroga, tutaweka kikao na wenzetu tuje konvoi. Tutamfuata wengi wengi.
Na mimi acha kwanza nikapumzike mzee Popo, kiuno hakifanyi kazi. Najua pale nilivyokimbia nilitembelea gia namba 1 ili kuwahi, spidi ilikuwa kali kidogo. Ningesema nitembelea gia ndogo ndogo hizi, mtihani ungekuwa mkubwa na ule malaika. Kwa hiyo hapa naenda kulala, na baadaye msiponiona udhuru unayo mwenyewe, umeona hapa siko sawa. Mawili, nije au nisitokee leo kwenye mkutano.
Kwenye hilo usishirikishe binti Kalembwane. Wewe usipokuja kwenye mkutano uandae faini ya watu. Kama huna faini ukubali na wewe ufuatiliwe kama Mkude. Hakuna kulala nakwambia. Hakuna swala la kupumzika, si kazi yetu haina mapumziko. Kila mtu alitaka kuwa mchawi alijua kuna moto. Linaanza kuogopa ogopa eti ho mwezi mtukufu. Kwani mnavorogaga watu mingine inakuwa hawarogeki au? Nakwambiaje we mama, nawe jiangalie usije ukaingia kwenye mkumbo. Usiku tukutane mkutanoni.
We mzee Popo, jiangalie, acha kudengua dengua. Yaani tangu we mwenyekiti unajifanya we ndio wewe. Wewe kushindwa kwenda kuniombea mimi udhuru nimetengeuka kiuno. Unashindwa kwenda kuniombea ruhusa mtu mzima mwenzio kiuno akifanya kazi leo nikajikande maji nilale. Sasa nakwambiaje, jifanye mnoko tuone kama mwenyekiti utapata. Uchaguzi si mwezi ujao huo, kwani uchaguzi uko mbali? Unaletea watu jeuri na sisi ndo tumekuweka madarakani. Nakwambia naondoka na kijiji changu, kura huna.
Ah, hapo mbona binti Kalembwane naye umekanyaga waya wa umeme? Basi basi, ameisha udugu. Mimi nitakuombea ruhusa, nitasema ulipata matatizo, kiuno kimetenguka, hujiwezi, huwezi kupaa wala kurusha nyonga. Kwa hiyo nenda kapumzike, ila hakikisha mwaka huu unajiandaa vizuri kwenye kampeni. Sitaki watu wajinga wajinga mnakuja kupiga kula watu 100 watu wangu, alafu kula napata 5.
Usijali ndugu yangu mzee Popo, wewe si unajua mimi nipo kwenye kamati ile ya kamati kuu ya uchaguzi mkuu. Kwa hiyo tutachofanya, kuna watu wangu nishapanga waiba kura. Tunakuwa na kura zetu kama 5,000 za wizi. Alafu wananchi si wako 7,000, 2,000 ndo mnapiga kugombania. Wewe hata ukipata kura 3 kwenye hizo, tuna 5,000 za wizi huku, umeshinda tayari mwenyekiti wetu.
Safi sana, safi sana kampeni meneja wangu binti Kalembwane. Hapo ndipo ninapokupendaga. Siasa unazijua, siasa safi na siasa chafu, siasa mchezo mchafu, kuna deki. Tunaiba kura 5,000 na anakuwa mwenyekiti watu hata kama hawantaki. Kuntaka hiyo kwio. Hapa nataka mwenyekiti, tupange mipango yetu. Lakini muwe makini, nimesikia yule Mkude yule anajipanga, anachukua fomu na yeye anataka agombanie mwenyekiti wa wachawi. Sasa Mkude tunabifu naye, kweni makini. Hey, akiwa mwenyekiti yule atatunyanyasa kweli kweli. Tutalipa hela ya sungusungu hadi vitu vingine vya kijingajinga.